Na mtazamaji, tukiachana na masuala yanayohusu hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa hii leo, familia moja katika kaunti ya Uasin Gishu inalia ngowe baada ya mwili wa mpendwa wao kufukuliwa na kusafirishwa mahali wasipopajua. Kulingana na familia, waliofukua mwili huo wanadai kuimiliki ardhi alimozikwa na kutaka kurudishiwa kipande hicho cha ardhi cha ekari 14.
Ndio title deed sasa ikakuja 98.
Wanalizunguka eneo lililokuwa kaburi la marehemu Peter Mwashi aliyefariki mwezi Februari mwaka 2009. Hapa ni katika eneo la Ngelel Tarit, kaunti ya Uasin Gishu. Hata hivyo, eneo hili halina mwili wa marehemu baada ya utata wa ardhi kuzuka na kupelekea mwili huo kufukuliwa.
Fika hapa nyumbani, nyumba zake zilikuwa hapo, tukachimba kaburi ya kwanza ili tusike hapo kama kimila yetu ya Waluhya. Hawa watu kufika kesho yake tunapanga mazishi, wakakuja wakatufurusha na maaskari. Ndio tukatoka hapo, hiyo mtu akapinga akasema hii shamba ni yangu. Ndio tulitoka hapo tukahamisha sasa tukarudisha kaburi hapo chini.
Wakatoa mwili na wakaweka kwa gari juu, kwa hiyo gari ya askari Land Cruiser hivi, na wakatoka na wakaenda na hawakutuambia chochote.
Kila usiku unapokucha hawapati usingizi vizuri, huku marehemu akilalama kuhusu dhulma ya mwili wake na jinsi hakupewa safari ya mwisho ya heshima kama inavyostahili.
Imefika mahali marehemu anatukujia, analeta ndoto, mara anagonga mlango kama huko ndani ya nyumba mnasikia mtu anagonga mlango, kutoka unaona ni kama yeye huyu. Wakati unasema ni kama ni mtu anataka karibisha ndani ya nyumba, anapotea. Mara anasema kwa nini mliwacha wakanitoa mahali ni mlikuwa mmeniweka salama, nilale salama, nimeenda nimetupwa.
Kulingana na Nene, babu yao marehemu Samson Mangunamu alifariki mwaka 1986 kabla kupata hati miliki ya kipande hiki cha ardhi. Ilipofika mwaka 1992, masorovea kutoka serikali walikuja na kisha kukigawa kipande hicho cha ardhi na kukiuza, ikiwalazimu familia hii kufika kotini ili kuzuia ununuzi haramu, lakini haikuwa hoja.
Ningeomba Mheshimiwa Nkaissery kama anaweza tafadhali atusaidie, kwa sababu tuwezi kujua hii sheria ambaye watu wamechukua. Maskari wanakuja ovyo ovyo kutufunga sisi na kutoa mwili mpaka wakapeleka bila hata kumwambia sisi, na hatukuonyeshwa hata order peke yake.
Licha ya mwili wa marehemu kuondolewa, haijabainika ni wapi haswa ulikopelekwa, huku juhudi za kuutafuta katika hospitali ya rufaa ya Moi na hata vyumba vya kuhifadhi miili zikiambulia patupu.
Tulipofika police station tukauliza Eldoret Police Station, wakasema hawajui ripoti yote kuhusu mwili kama hiyo, kitu kama hiyo ilitokea. Ndio sasa tulipofanya uchunguzi tukaambiwa labda ile gari ilikuja kuchukua mwili, labda ilikuwa ya Langas. Tukaenda mpaka kule tukauliza, kila mtu akawa ameruka, hajui hiyo story. Ikawa tu imepotelea hivyo mpaka sasa hatujui mwili walipeleka wapi, na hawajatuambia mwili iko wapi.
Kulingana na chifu wa eneo hilo, amejitenga na masuala hayo akidai kutokuwepo mamlakani wakati huo, familia ikiomba usaidizi wa aina yoyote ile. Saidah Swaleh, KTN Leo.